Kinasema ya kwamba imani yenye hofu na mashaka mashaka juu ya Mungu. Imani yenye hofu na mashaka mashaka juu ya Mungu. Hapa tunazungumza mambo matano yanayoweza kukufanya usifike kwenye hatima yako. Kipengele cha kwanza kilikuwa kinasema kufanya mambo chini ya kiwango. Kipengele cha pili, kufanya mambo kwa kutokufanya mambo kwa mwendelezo. Kipengele cha tatu, imani yenye hofu na mashaka mashaka. Moja ya kitu hatari kwa Mkristo kuwa na imani ya mashaka, kuwa na imani ya hofu. Yaani unataka kumsaidia mtu, inaingia imani ya hofu. Hivi nitakapomsaidia huyu mimi nitabaki na nini? Hofu, mashaka. Yaani unaenda madhabahuni, unaenda kumwomba Mungu akusaidie kitu fulani, lakini kitendo cha kutoka hapo madhabahuni, ukitoka tu nje ya kanisa, zinakuja imani za mashaka mashaka juu ya Mungu. Hivi kweli Mungu atafanya jambo hili? Sasa kama atafanya, ulienda kumwomba nini? Au ulienda kupiga magoti hapo kwa sababu gani? Maanake kama umepeleka shida yako, umeileta shida yako hapa, umemwambia Mungu, haya mashaka yanatoka wapi juu ya Mungu wako? Hivi kweli Mungu ataniponya ugonjwa huu? Anayesema hivyo ametoka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anayesema hivyo ametoka kulia hapa, Mungu nisaidie jambo hili, Mungu nitie nguvu kwenye jambo hili. Lakini anapotoka imani zinakuja, hivi kweli Mungu ataweza? Sasa kuna wakati mwingine inabidi tujiulize maswali, kaimani yako kakija, kama kaimani kanakuja, hivi kweli Mungu ataweza? Sasa kama wewe unaamini kwamba hataweza, ulimpelekea ya nini wakati hawezi? Imani zenye hofu na mashaka mashaka, na zimewatesa Wakristo wengi. Yaani asilimia ya Wakristo wengi wameteswa na imani hizi za hofu na mashaka mashaka. Usione leo watu wamejazana kule. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa sababu tumetengeneza imani za hofu, mashaka, tunaona Mungu hawezi. Hii imekuwa tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa tatizo tena kwa Wakristo wengi. Sisemei wa hapa, wengi tunawaona huko mtaani wana mashaka na Yesu, wana mashaka na Mungu, wana hofu na Mungu. Shukuriwe Mungu, ninyi naamini wote mna imani na Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hamna hofu na Yesu. Moja ya kitu kilichomponza Petro ni kuwa na hofu. Alipomwona Bwana mkubwa anatembea kwenye maji, akatamani, na Yesu akaachilia huo uwepo wa kumwambia njoo. Kaupepo tu kalipokuja, hofu nikawaza nitadumbukia. Na ndio jinsi ambavyo leo Wakristo wengi tunawaza tutapotea, wakati shida tumezileta kwa Yesu. Hivi umeleta shida yako kwa Yesu, unawaza nini hiyo shida isitendeke? Bwana Yesu asifiwe. Hofu. Bwana, umesikia sauti kabisa ya Bwana inakwambia jambo hili linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ndio kama Petro sasa. Yaani Yesu kakwambia sasa jambo hili linawezekana. Umekuja kwa mchungaji, umemweleza hilo jambo na yeye amekwambia jibu kama ulilolisikia kwenye maono au kwenye ndoto. Jibu ni moja tu, jambo hili linafanyaje? Linawezekana. Napiga magoti, naanza kuomba. Mungu nisaidie jambo hili. Mungu fanya hivi. Hey, Mungu ni Mungu sijui Mungu ni hafu ukitoka hapo hivi kweli Mungu ataweza? Yaani unaanza kumwazia Mungu.
Hivyo nafikiri kuitengeneza dunia hii, unafikiri alikuwa na hofu? Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na mashaka, hakuwa na hofu, na ndio maana ameifanya dunia hii ikawa kubwa. Angekuwa na mashaka, angesema hii Kariakoo hii nikitengeneza hii Kariakoo hii inaweza ikawaua watu wengi kwa sababu ya majengo. Lakini Mungu sio wa mashaka. Ni sisi wenyewe wanadamu tumemwekea Mungu mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwekea Mungu hofu. Laiti kama tungejua Mungu sio wa hofu, matatizo yote ambayo kwa leo yawezekana yanatusumbua tusingekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tusingekuwa nayo hofu. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 mstari wa 6. Mama Miriam, nisomee kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Tumaini utanisomea kitabu cha Mathayo sura ya 14 29 hadi 30. Yakobo 1 mstari wa 6. Ndiyo. Ndiyo. Ila
na aombe kwa imani.
Na aombe kwa imani
pasipo mashaka yoyote,
na kupeperushwa huku na huku. Hapo tunazungumzia kitu kinachoitwa hofu. Hatuombi kwa imani, tunaomba kwa hofu. Imani zetu zimekuwa za hofu, tunawaza kwamba Mungu hiki hawezi. Biblia inasema mwenye imani kama hiyo ni kama upepo tu, imani yako itapeperushwa huku na kule. Na walio wengi kweli imani zao zimepeperushwa. Mathayo.
Akasema,
Akasema, huyo ni Yesu, Njoo.
njoo.
Anamwambia Petro.
Petro akashuka chomboni,
Petro akashuka chomboni,
akaenda kwa miguu juu ya maji
akaenda kwa miguu juu ya maji Ili kumwendea Yesu.
ili kumwendea Yesu.
Yaani Bwana mkubwa amesharuhusu, leta matatizo yako. Bwana mkubwa amekwambia njoo tusemezane, leta hoja zako zenye nguvu. Petro anaambiwa njoo, akashuka kwenye maji, akashuka kwenye chombo, akatembea juu ya maji. Tuendelee.
Lakini alipoona upepo,
Lakini alipoona upepo akaogopa, maana yake hofu ikaingia ndani yake.
akaogopa,
Ehe, akaanza kuzama, akipiga yowe, akisema, Bwana niokoe.
akaanza kuzama, akipiga yowe, akisema, Bwana niokoe.
Yaani kitendo cha Petro kutaka kuzama ni baada ya hofu kuingia ndani yake. Laiti kama hofu isingeingia ndani yake, pasinge kuwepo na dalili ya kutaka yeye kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi wenyewe tumeruhusu tuzame chini ya matatizo kwa kutokukua na imani ambayo tunamwamini Yesu anaweza kafanya.